Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 58 amepatikana ameuawa kinyama nyuma ya nyumba ya mkazi mmoja katika kijiji cha Isongo, Mumias Mashariki, wenyeji wakisema huenda aliuawa na mzee wa boma hilo kwa madai kwamba huenda alimnyemelea mkewe saa za usiku. Ni kama anavyotupasha Meshak Obonyo.
Inaarifiwa kuwa mwenda zake kwa jina Alphonse Sakwa amekuwa na uhusiano wa kimapenzi na mke wa boma hilo na huenda alifumaniwa na kuuawa na mume wa mwanamke huyo.
Na hii ripoti ya Mulunga na pipi ya Yorata imefika kwangu na nimepeleka kwa assistant chief, ilikuwa paka kwa nini kwa maskari wa Isongo. Nimepata kama Orata ashaua Mulunga. Na hii ni maneno ambao huwa sisi kama serikali ama vile shelter huwa tunaongea juu yake. Hata hii ripoti iko mpaka kwa chief, mpaka hata kwa maskari.
Mambo ya yeye na bibi ya huyu mimi nilijua miaka kama 10 nyuma. Tumekunywanga pombe hapa, akikuja anatunulia pombe. Wakati nilisikia ripoti nilimuuliza, wewe ukunywi pombe, mbona unanulianga pombe? Sema hapana, niko nyumbani.
Wakazi wa eneo hili la Isongo sasa wametoa onyo kwa wanaume wenye tabia ya kuwanyemelea wake za wenzao kukoma kufanya urafiki wa kimapenzi na wake za wenyewe.
Na ukipendana na bibi ya mtu haifai umfanyie madharau kama ya leo. Bibi ya mtu ukipendana na yeye, maana ya watu kuleta kitu lodging ni kujificha huko. Yaani kitendo inafanyika leo inaonyesha hii ni kitu yenye inafanyika kila siku na siku yake ya 40 imefika leo. Wanaume wenye wako hapa, ningewaomba ukipendana na bibi ya mtu usione bwana yake kuwa kitu ya kuchezea, uitwe tu ukuje kwa nyumba upewe chakula ukule, alafu muende nyuma ya nyumba. Hiyo ni uchungu.
Nilimpata babangu mkuu amefunjwa na hata ulimi ndani ya mtoma huko wamekata na amesumbukana, amekufa kifo ya mwanaume.
Naibu wa chifu wa kata ya Malaha Isongo Kennedy Opanda akithibitisha kisa hicho amewataka wananchi kutochukua sheria mikononi, akiweka wazi kuwa kwa sasa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo amekamatwa.
Nilipofika kweli, nimefika kwa mwili nikauona, na ilikuwa imepigwa, damu ilikuwa inatoka mingi. Ningependa kukashifu jambo hili kwa ukubwa sana, kwa sababu wananchi hawafai kuchukulia sheria mkononi. Francis ndiyo muhusika mkuu ambayo kwa sasa hivi ako katika police station hapo Isongo, na investigation inaendelea kuhusiana na jambo hili ambalo limeweza kutokea.
Nikiripotia West TV kutoka Isongo, wadi ya Isongo Malaha, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, niite Meshak Obonyo.